Kwa hiyo sisi tukiwa tunazungumzia haya masuala si ya Irani, si anapigana na Marekani. Irani na Marekani ni ndugu wawili ambao wamepigana na wote ni wauaji. Irani ni muuaji na Marekani ni nini? Ni muuaji. Sisi wote hatuko nao, wao watajua wenyewe na wala hatuwaombei dua. Sio maana yake hiyo mashaikh? Hatuwaombei dua. Jayyid. Uadui ambao huwa mnauona kati ya nchi za Kiarabu na hizi nchi za Majusi kama Irani ni uadui upo tangu zamani, tangu zama za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Umeona kama hii ambayo tulitaja. Lakini yapo mambo mengi katika historia kuhusiana hata uadui kati ya Faris dhidi ya Waarabu, bali dhidi hata ya Ahlul Bait, dhidi ya Ahlul Bait. Ni watu wengi ambao wameuawa kule Irani. Majority ya watu walikuwa wengi walikuwa ni Shafiia, maulama wengi wa Shafiia wameuawa. Ndio kuna madrasa katika madrasa mbili za Shafi'i kongwe, tuna madrasa mbili sisi katika madhhabu ya Shafi'i. Tuna madrasa ya al-Iraqiyin na kuna madrasa ya al-Khurasaniyin. Khurasani ni katika biladi Faris ambayo ni Irani, na maulama wengi wa Shafi'i walikuwa kule, lakini wengi wameuawa. Nani kawaua? Aliyewaua ni nani? Amewaua hii baada ya kuingia nani? Khomeini, baada ya kuchukua madaraka kufanya ile thawra kumuondoa ile mtawala, wakasimamisha utawala wa Shia, wakaanza kuwaua masunni. Na kwa upande wa Mashia kuwaua masunni ni jihadi, yani kumuua sunni ni bora mara alfu kuliko kumuua Mkristo na Myahudi. Sunni ni adui mkubwa. Sunni, na nikisema sunni sikusudii mawahabi wala masalafi. Mawahabi, masalafi wa mawahabi vyote tutakavyotaka. Mawahabi Ansar Sunna, mawahabi masalafi, sikusudii sunni hivyo. Nikisema sunni maana yake kwa mashia ni kila ambaye anampenda Abu Bakri na kuitakidi kwamba Abu Bakri ni khalifa wa kwanza, anampenda Umar na kuitakidi kwamba Umar ni khalifa wa pili, anampenda Uthman na kuitakidi kwamba Uthman ni khalifa wa ngapi? Wa tatu, kisha anafuatia Ali. Huyu ni adui mkubwa kwa Shia.
قال السيد الخميني بأنه عائشة وطلحة أنجس من الكلب والخنزير. وقال في كتابه أبو بكر وعمر كافران في كتابه المصباح. وباقي مراجع الشيعة، باقي العلماء، قال السيد السيستاني: من لا يؤمن بولاية علي فهو كافر. هذا النص المعروف الإلهي المنتشر في كتب الشيعة عن الأئمة المعصومين، وذكره أبو بكر قال: سمعت النبي قال: من لا يؤمن بولاية علي لا يجوز على الصراط المستقيم فيقع في جهنم. وهذا في رأي أبي بكر بأن هذا كافر. فعلماء الشيعة في هذه القضية قالوا بأنهم نواصب الثلاثة، رموز الثلاثة، أبو بكر وعمر وعائشة. فهذه المتون تبين آراء علماء الشيعة بأنهم نواصب.
Awe ni Wahabi, awe ni Sufi, awe ni Ibadhi, awe ni nani, kwa Shia huyo ni adui mkubwa. Kule Syria kule, huyu Khamenei ambaye amekufa juzi hapa, ameshambuliwa juzi, sawa, alitoa fatwa ya kwamba ni jihad na mtu anapata ujira mkubwa kuwaua Waislamu walioko Syria masunni. Na kule Syria waliokuwa wengi masunni wa kule Syria walikuwa wengi kwa asilimia naweza kusema kwamba 85 au 95 ni masufi, waliuawa. Mpaka akatokea mwanajeshi mmoja kule Syria, yule mwanajeshi akawateka masuni wengi. Yaani kwa mfano akaja kama hapa akatukomba sote tulivyo hapa kwa wengi wetu, watu wengi wakachimba shimo kubwa, Wakawadidimiza mule, akaanza kuwapiga marisasi na wengine wakafukiwa hata bila kufa kabisa. Mashehe wangu, ni jambo ambalo lipo kabisa. Tumefahamiana vizuri hapo. Hii ndio hii Irani hii ambao watu wanasema kwamba Irani inapambana kwa ajili ya Uislamu. Hii Irani hii, Marekani alipotoka kwao huko akaja kuishambulia Iraq. Mtu wa kwanza kumsaidia Marekani ili amshambulie Saddam Hussein mwaka 2003 kama sijakosea mwaka, alikuwa ni nani? Alikuwa ni Irani, akashirikiana naye. Maana sasa hivi Mashia wanatuambiaje? Mashia wanatuambia angalia Waarabu, yani kwa maana Saudi Arabia, Imarati, Qatar, Oman, Bahrain na nchi nyinginezo kama vile mathalan Jordan, Ordon, Libya, Sudan, nani Masr na nchi nyinginezo za Kiislamu na zingine za Kiarabu. Kwa maangalia hawajamsaidia dhidi ya nani? Dhidi ya Marekani na Israeli. Tunawauliza swali, yeye aliwahi kumsaidia nani? Irani yeye aliwahi kumsaidia nani? Yaani Irani alimsaidia nani? Yeye huwa anashirikiana na Marekani dhidi ya yule anayeshambuliwa na Marekani au na mwingine. Yaani akitokea kafiri huko katika nchi za kikafiri kama Marekani au kadha na kadha, anaishambulia nchi yoyote ya Kiislamu au ya Kiarabu, utamkuta Irani yeye yuko pamoja na nani? Yuko na Marekani. Vita ya Iraq akashirikiana naye, wakampiga Saddam Hussein, wakamuua, wakamnyonga. Baadaye wale Marekani nchi ya Iraq wakaiacha kwenye usimamizi wa nani? Wa Iran. Yaani mpaka hivi tunavyozungumza Iraki ni kama koloni la nini? La Iran. Wanajaribu kwa Iraki kujiondoa kwenye hilo koloni. Mamilioni ya watu wamekufa Iraki, mamilioni katika masufi na masalafi na nani, yani ambao sio mashia, mamilioni wamekufa Iraq, mamilioni yamekufa nani Lebanon, kupitia vile vikosi vya kigaidi ambavyo vinaanzishwa na nani? Na Irani, Hezbollah. Wameua watu wengi Lebanon, mamilioni ya watu wamekufa Afghanistan. Marekani alipotoka huko anakuja kumshambulia Afghanistan, alisaidiana na nani? Alisaidiana na Iran na Mashia. Kulikuwa na Mashia wale ambao walikuwa Afghanistan, kwa hiyo walishirikiana mpaka wakawa wanapambana na nani? Taliban na ule utawala uliokuwa pale Syria. Wameua watu wangapi? Vikosi vingapi ambavyo vimetumwa kutoka Irani kwenda kuua Masuni, yani ambao sio Mashia, yani Masufi na nani na nani, wengi wameua kule Syria, wengi, sio maelfu, ni mamilioni ya watu wamekufa katika wanawake na wanaume na watoto, wameuawa kule nini? Kule Syria. Nani kawaua? Ni huyu Khamenei. Khamenei ndiyo aliyewaua. Tumefahamiana vizuri mashauri wangu, na maeneo mengine kadha. Unaona, kwa hiyo huu ndio Ushia, na kama alivyosema mwenye kitabu Lillahi thumma litarikh, amenukuu riwayati na zile riwayati nyingine nyingi zipo katika Al-Istibsar, katika Mala Yahdhuru al-Faqih, katika vitabu vya Shia zipo. Yeye kafanya kuzinukuu, lakini zipo, tumezitazama katika hivyo vitabu, zipo kwa sababu tunavyo. Wanaona kumuua mtu ambaye sio Shia ni katika jihadi kubwa kuliko hata kumuua Yahudi au Mkristo. Lakini yani Mkristo ana uafadhali mkubwa mara alfu kuliko huyu Muislamu ambaye sio Shia. Kwa hiyo ukimwona Shia anasema hivi, nimemwona Mshia mmoja anasema kwamba kulikuwa na ng'ombe watatu. Hawa ng'ombe wakiwa pamoja, yule fisi au mbwa mwitu hawezi akawala.
Lakini ikiwa wakijitenga au akajitenga mmoja mmoja, akawa anakula mmoja anakula mmoja, baadaye watashindwa kusaidiana, si ndivyo? Akasema mfano wake ni kama mfano wa Irani sasa hivi inapopigwa na Marekani, na hawa Waarabu wanakataa kufanyaje? Kusaidia. Sisi tunasema umechelewa. Haya maneno ungemkumbusha Irani kipindi kile wakati Saddam anapigwa, yeye angekuwa pamoja na nani? Na nani? Kulu angekuwa pamoja na Saddam, lakini yeye alifanya khidlan. Na mfano wa masala kama haya katika historia ipo, yani mifano ni mingi, hatuwezi kusahau cha kisa cha Al-Alqami na daula ya Abbasiya alipokuwa anawasiliana na maadui, na yeye yupo ndani ya serikali ya Kiislamu, lakini anawasiliana na makafiri kule Watatara wa Mongolia ni huko, wakaja kuishambulia Iraq miaka hiyo, lakini mambo yanakuwa yanafanyaje? Mambo yanajirudia rudia mara mara kwa mara. Kwa hiyo sisi hata katika hii vita ambayo ipo kati ya Marekani na Iran, tunasema ni kwamba yani madhalimu wawili wanapigana, wauaji wawili wanauana. Irani ni muuaji na Marekani nini? Ni muuaji. Sisi tuna upande, hatuna upande, wapigane tu. Kwa hiyo sisi tunafanyaje hapo? Hawa ni ndugu wawili hawa, yani Irani ndugu yake ni Marekani, ni ndugu wawili hawa. Na Waswahili wanasemaje? Ndugu wawili wakigombana, chukua jembe ufanyeje? Chukua jembe ukalime. Wakipatana unafanyaje? Unavuna. Itakuwa vishakomaa na kadha na kadha. Kwa hiyo hao ni ndugu. Irani ni muuaji na Marekani pia ni nini? Ni muuaji, wote ni wauaji. Kwa hiyo sisi Ahlus Sunna wal Jamaa, sisi hatuna upande, hatuna upande. Wewe achilia mbali masala ya kwamba si mashia wanatukana masahaba kwa tuweke pembeni, lakini hawa ni wauaji wawili. Marekani ni muuaji na anawaonea watu katika nchi zao, na Irani pia ni muuaji anawaonea masuni, yani kila Muislamu ambaye sio Shia anaonewa na Irani. Ni Waislamu wangapi ambao Khamenei amewaua Yemen? Maana Yemen ilikuwa serikali na Yemen pia. Hivi mnajua mashia waliwahi kwenda pale Al-Kaaba wakaibomoa bomoa, wakaiba Hajar Aswad wakaipeleka huko miaka hiyo. Yaani wao siku zote wako dhidi na nini? Na Uislamu. Na ndio maana mmoja katika mashehe zetu aliulizwa kwamba hivi mashia kwa itikadi zao wanatoka katika Uislamu? Sheikh akauliza akasema hivi wao wamewahi kuingia? Tumefahamika vizuri hapo? Hawajai kuingia. Lakini ala kulli ya maashar al-ahibba, tuache yote haya ambao tunaelezea kwamba tujalie wao wasingekuwa hivyo. Tukisema hivyo sisi hatutaki, hatusemi kwamba sisi tuko upande wa huyu kadha, lakini sisi hatuko upande wa Irani na wala hatuko upande wa Marekani. Wao wapigane tu, watajua wenyewe. Tunachofanya nani? Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, tunasema Allahumma qdi bidhalimina bidhalimin, ya Allah, wapiganishe wauaji kwa wauaji, madhalim wapigane wao kwa wao, wa akhrijna min bainihim salimin, ya Rabbi, sisi tutoe hali ya kuwa tumesalimika. Nahnu ibaduka dhuafa, ya Allah, sisi ni waja wako madhaifu, sisi ni wanyonge ya Allah. Hawa wapiganishe wao kwa wao. Ndio sasa hii hapa madhalimu wanapigana wao kwa wao. Sisi hatuko na Amerika ni muuaji, Israeli ni muuaji, anaua Wapalestina, lakini pia tuko na Irani, wote hawa ni wauaji. Sasa wauaji wanauana wao kwa wao. Sheikh wetu Sheikh Abdul Fadhil Qasim hafidhahullah akatwambia akasema kwamba ni kwa mfano na jirani yako. Yule jirani huwa anakunyanyasa mara kwa mara, anakupiga mara, si umepanda mti akaja akaung'oa akaupanda kwake, mara umefanya hivi, yani mfano maneno yake, yani taban laysa harfan harfa, mfahamiana vizuri hapo. Yani anakunyanyasa mara kwa mara, hakupi nafasi, hupumui. Mara Akakwambia kwamba ipo siku nitakuja kuichukua na hii nyumba yako. Hii nyumba yako nitakuja kuichukua. Kabla hajaichukua ukasikia mwamba mwenzake kaja ukaanza kupigana pale kwake, utafurahi au utahuzunika kwa kupigwa huyo jirani yako? Kwa sababu ukisema kwamba uhuzunike, ina maana huyo akiwa na nguvu anakumaliza anakuja ku sasa, bora wauane wao ili na wewe upate nafuu, si ndio maana yake hii wangu? Ili upate nafuu. Kwa haya ndio masala yako hivyo. Wale jamaa wanaua hatari. Kuna riwaya moja nimeisoma, mtu mmoja alimuuliza shekhe wa Shia akisema kwamba madha taqulu fi nasibi, unasemaje kuhusu nasibi? Yaani nasibi maana yake ni yule ambaye anakubali ukhalifu Abu Bakari na Umar na Uthman, Ali anamjalia kwamba ni khalifu wa nne, na wala hakubali wale maimamu wa Shia 12. Yaani kwa maana kila mtu ambaye sio Shia, tumeona vizuri hapo, kila ambaye sio nini, sio Shia. Sasa akauliza akasema, vipi huyu mtu, je, naweza nikamuua? Huyu akamwambia kama inawezekana, lakini mimi nakuogopea katika hilo, unaweza ukamsukumia ukuta ukamwangukia akafa. Na utakapokuwa umechukua ile mali yake, ichukue hiyo mali, lakini hiyo mali itakuwa ni haramu, isipokuwa ili iwe halali. Ukishaichukua hiyo mali, kama umechukua labda ni milioni 1, igawe mara tano. Milioni 1 gawa kwa tano ni ngapi? Unapata shilingi ngapi? Milioni 1 gawa kwa tano unapata 200,000, si ndivyo? Utoe 200,000 uniletee, yani toa khums, toa moja ya tano niletee, hapo hiyo iliyobakia itakuwa ni nini? Ni halali. Unaona uadui ulikuwa mkubwa maisha. Kwa hiyo hata ukiona wale akina Jalala, wale akina si nani, wale wa Arusha, si akina hao mashia, ukiwaona nasema sisi Waislamu wa moja, uongo huo. Uongo, hamna cha umoja. Hivi niwaulize swali, mtu akwambie kwamba mimi na wewe ni marafiki, wakati huo anamtukana baba yako, inakuja kweli? Ngoja niwaambie la mwisho, tuendelee na saiti ya fiqh. La mwisho mashaka wangu kuhusu mashia. Hivi mnajua kwamba kila ambaye sio Shia ni kafiri? Na haya masala yapo kwenye vitabu, na hii ni ijmaa ya maulama wa Shia. Wale hawa mashia wetu wa humu, mashia goro, sawa, wao wanadai kwamba hawa ni mashia ambao wako si Amerika, sio kwa wapi, hataki umoja, hataki umoja wa Kiislamu. Sisi hatutaki hao. Khomeini katika Sharh al-Arba'in, Al-Khui, At-Tabatabai, tumefahamiana vizuri hapo. Yaani wale mashia wa sasa, tuacheni hata nao mashia wa zamani, akina nani Ni'matullah al-Jazairi, tuache hata hao, tuache hata akina nani yule mwenye nani Biharul Anwar al-Majlisi, tuache hata hao, lakini tumwangalie huyu Al-Khomeini, tumwangalie huyu As-Sayyid Al-Khui, tumwangalie huyu At-Tabatabai. Wale maulama hawa wa sasa wao nao wanakubaliana kwa makubaliano yao kwamba kila ambaye sio Shia ni kafiri dhahiran, ni kafiri batinan, na ni Muislamu dhahiran. Nini maana yake? Wakisema ni Muislamu dhahiran, ina maana hapa tu duniani sisi tutamsalimia ili tusionyeshe ile hali mbaya kwamba labda sisi tuna chuki au tuna kadha na kadha, lakini katika ile hukumu ya akhira yeye ni kafiri, ataingia motoni na wala hatatoka. Hii ndio kauli, yani ya kwamba kauli ya kwamba kila ambaye sio Shia ataingia motoni. Hii ni kauli ya ijma, wamekubaliana mashia wote. Wakatofautiana, je, wakiingia motoni hawa ambao sio mashia watatoka? Wakatofautiana.
Yule kwenye Minhajul Karama na wengineo kadha na kadha, wakasema kwamba washadha shirudhumatun min alulama, au kama alivyosema kwamba na wakawa wameenda kinyume kundi dogo la wanachuoni, na shadh kauli yake haichukuliwi kwamba wakiingia motoni ipo siku watafanyaje, watatoka. Lakini akasema walakinna qawla al-jumhur, walakinna as-sahih huwa qawlu jumhuri ulama shia, lakini sahihi ni kauli ya jumhuri ya nani? Ya mashia. Sasa nimekuja nimekutana na mshia mmoja wa sasa anaitwa Kamalul Haidari. Yeye amesema hata kauli ya kwamba wakiingia motoni hawatoki ni kauli ya ijmaa. Inaonekana kwamba hata wale wanachuoni ambao wanasema kwamba wakiingia motoni watatoka, hii kauli haizingatiwi, lakini kauli ambayo inazingatiwa kwao kwa ijmaa ya mashia wote, yani maulama wote wa Shia, kwamba sisi wote ambao sio mashia, yani kwa maana masufi, Ansar Sunna, masalafi, maibadhi, Hizbu Tahariri na kadha wote huko akhira wakiingia motoni, yani motoni kwanza mtaingia, lakini na mkiingia hamtofanyaje? Hamtotoka.
عجبني شيء فيك يا شيخ انه ما عندك تقية.
لا، أنا يعني أبشر، أنا لا أتقي، أنا أكفركم وأكفر الصحابة وأكفر كل واحد غير شيعي، أعتبره كافر ويكون في جهنم.
تمام، ممتاز.
Sasa ndio utamsikia mshia anasema hivi, mawahabi wanakufurisha Sheikh, mawahabi wanakufurisha. Kuna mtu anakufurisha watu kama Shia? Hakuna. Sisi mawahabi hatukufurisha watu. Sisi tunasema kama alivyosema Imam Tahawi kwenye vitabu vyetu vya aqida, wala nukaffiru ahadan, na wala hatumkufurishi mtu yoyote, min ahli alqibla, katika watu ambao wanasali kuelekea qibla, isipokuwa kwa nini? Isipokuwa akaleta ile mujibu madha, mujibu naqidhi lilwudu, naqidhi li alislam, isipokuwa akileta mujibu wa kile ambacho kinamtengua mtu katika Uislamu wake. Tunasema kwamba kitu hiki kinamtengua mtu katika Uislamu, kitu hichi kinamtoa mtu katika Uislamu. Lakini wao wamewakufurisha Waislamu wote, wamebaki wao peke yao, na pepo wataingia wao peke yao. Sikwambii katika kuwatukana masahaba na kuwakufurisha masahaba, au kuwakufurisha kina Imamu Shafi'i, Imamu Ahmad, al-Imam Malik, al-Imam Abu Hanifa, wote wanakufurishwa, lakini na sisi pia tunakufurishwa. Yaani hiyo haina cha sufi wala cha salafi wala cha nani, wote wanakufurishwa ni makafiri kwa mujibu wa vitabu vya Shia, vyuo vya zamani na vile vya wanachuoni wa sasa, kama akina Al-Khomeini, kama vile akina Al-Khui, kama vile akina At-Tabatabai. Kidogo ambaye amelegeza kidogo msimamo ni As-Sistani. Tumefahamiana vizuri hapa msimamo? Kidogo amelegeza kidogo, lakini kwa mujibu wa Kamalul Haidari, ina maana hata hiyo Sistani kauli yake ni nini? Haichukuliwi. Tumeelewana vizuri hapo? Kwa hiyo ndio hiyo. Jayyid. Kwa hiyo sisi tukiwa tunazungumzia haya masuala ya Irani, sio yanapigana na Marekani. Irani na Marekani ni ndugu wawili ambao wamepigana na wote ni wauaji. Irani ni muuaji na Marekani ni nini? Ni muuaji. Sisi wote hatuko nao, wao watajua wenyewe, na wala hatuombei dua. Sio maana hiyo masheikh? Hatuombei dua. Sasa kuna shekhe mmoja ambaye yantasibu ila sunna, anatasibu ila sunna hapa hapa Tanzania. Yeye aliuliza swali hili kuhusiana na mambo ya Irani kwamba Irani mashia na mashia ni makafiri na kadha na kadha. Sasa majibu aliyotoa ni ya kushangaza sana.
Shia wenyewe Wana madhehebu tofauti ndani yao, huwezi kumpa hukumu moja, ni dhulmi. Kwa jumla wao ni Waislamu na wanapigana waadu basi sio Muislamu. Sasa sisi Waislamu mtakiwa, lakini kwa jumla hatuwezi kumkufurisha na hatuwezi kufurahia sisi kupigwa Irani.
Eti anaweza kusema kwamba unajua mashia ni makundi mengi. Sisi hatuja kuuliza mashia ni makundi mengi. Kule Irani mashia walioko ni Ithna Asharia. Tupe hukumu ya maulama. Nini hukumu ulama wanasemaje kuhusu Shia Ithna Asharia? Muulize Imam Shafi anasemaje kuhusu Shia Ithna Asharia. Imam Shafi Shia Ithna Asharia anasema ni makafiri bila kupapasa macho, na kila anayemtukana sahaba kwa Imam Shafi ni kafiri. Sisi tumeona vizuri hapo. Imam Malik kila anayemtukana sahaba ni kafiri, wa bidhati Shia Ithna Asharia kwa Imam Malik ni kafiri, na kadhalika Abu Hanifa na kadhalika Imam Ahmad. Sio mambo ya kwamba Muwahabi wanakufurisha mashia. Sasa mimi nashangaa mtu anasema tukitoa hukumu ya moja kwa moja kusema kwamba sio Irani kadha na kadha. Irani utawala wake unatawaliwa na nani? Na Shia Ithna Asharia. Sasa kwa nini wewe unauliza unaweza kufanya hivi? Sema kwamba Irani wanatawala Ithna Asharia, ndio wanaotawala, na wao kwa kuwa nidhamu ya dola yao na nchi yao inatawaliwa kwa mujibu wa Ithna Asharia na kwa mila nyingine nyingine kama vile majusi na kadha na kadha na kadha na kadha, kwa sababu ushia umechukua kwingi. Kuna kipindi ushia unachukua katika Ukristo baadhi ya mambo, unachukua kwenye Uyahudi baadhi ya mambo, unachukua kwenye dini ya wale wanaoabudu moto, unachukua katika wale mizimu. Yaani ushia unachukua kote kote huko kwa mujibu wao wenyewe. Hata kwenye vitabu vyao kuna vitu vingine wanaviweka wala havichukuliwi kwa katika nani, katika nini, katika wahieni, katika wahi mbili wamechukua huko huko, ima katika mizimu huko, katika wapagani, katika Wakristo, Mayahudi, ndo dini ya Ushia kafanyaje? Na haya mama anaelezea Kamalul Haidari kwamba Ushia umechukua huko pia. Sasa mtu anakuja anaanza kusema unajua tukitoa hukumu moja, Sheikh, unajua mashia kuna zaidi ya sisi tunakuuliza kuhusiana na mashia walioko Iran au ule utawala wa Kishia ukoje? Usizunguke, sema Shia Ithna Asharia ni makafiri, Shia Ismailia ni makafiri, na Shia Ismailia ni katika Shia Batinia. Hata wa Shia Ithna Asharia wanawakufurisha Shia Ismailia. Haya mambo tuliyokuelezea, inshallah tutakuja kuelezea tena kwa sababu ya wanafunzi wapya. Tumeona vizuri hapo. Shia Ithna Asharia wanaokufurisha Shia Ismailia, na Shia Ismailia wanaokufurisha Shia madha Ithna Asharia, wote wanakufurishana. Ama sisi Ahlu Sunna hatukufurishani sisi. Sisi tunatofautiana, kila tukufurishana tunasema kwamba hili hapa kadha, hili hapa kadha, basi maisha yameenda mbele. Kwa hiyo kuanza kusema kwamba hivi na kadha, haya wataji hawa afu kisha utaje hukumu yao. Akitaja anataja bil umum. Sasa kuna baadhi ya watu ambao huwa wanapenda kwamba azungumze maneno apendwe na watu wote. Sasa hiyo sio dawa. Huwezi kufanya dawa ukapendwa na watu wote. Dawa kuna baadhi ya watu ambao watakuchukia, na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna baadhi ya watu walifanyaje? Walimchukia alayhi salatu wasallam. Shia Ithna Asharia kwa makubaliano ya wanachuoni, Shia Ithna Asharia ni kufar, ni makafiri kabisa. Na hayo masala yametaja Imam Ibn Hajar al-Haytami kwamba Imam Shafi anakufuria Shia Ithna Asharia. Ameyataja Ibn Hajar al-Haytami kwenye kitabu chake As-Sawa'iq al-Muhriqa, ameyataja hayo na akanukuu pia kauli ya Imam Malik rahimahullah. Na Imam Shafi hakuwahi kusema katika majlisi yake kama wanavyosema masheikh ambao tunawaona humu Katika nchi zetu za Afrika Mashariki hakuwahi Imam Shafi'i hata siku moja kusema kwamba Mashia ni wenzetu, hakuwahi kusema hata siku moja. Bali Imam Shafi'i kwenye majlisi zake akiwataja Mashia anawasema vibaya, anasema kwamba ushia ni pote baya, ni pote la shari. Alikuwa anasema hivyo Imam Shafi'i. Hakuwahi kusema hata siku moja kwamba Mashia ni wenzetu, hakuwahi kusema kama haya, Mashia si wenzetu. Kwa sisi mawahabi kusema kwamba Mashia si wenzetu ni kama vile alivyosema Imam Shafi'i kwamba Mashia sio nani wenzetu. Riwayati mbalimbali ambazo amezipokea kama Imam al-Baihaqi, naona hapo katika Manaqib al-Imam Shafi'i na katika al-Madkhal al-Baihaqi wa ma ila dhalika, na wakapokea wanafunzi wake akina Yunus ibn Abd al-A'la na wanafunzi wake wengine. Imam Shafi'i wakaandika katika vitabu vya aqida vya itikadi, wakanukuu kauli za Imam Shafi'i ambazo ziko dhidi ya ushia na kwamba haifai kusema kama wanaosema watu wa sasa kwamba eti mashia ni wenzetu. Mashia si wenzetu. Jayyid.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.